Siku. Mimi naitwa Alois Nyanda, na muda ujao mfupi, dakika moja kutoka sasa, itakuwa ni The Profile. Na The Profile leo tuko Sweya, kanisa la Wasabato. Tulifika hapo na tukazungumza nao, wametupa historia yao, tujifunze jambo pia kutoka kwao.
Hujambo na karibu katika The Profile au wasifu wa leo katika Amka na TumsifuMungu. Msimulizi ni mimi Alois Nyanda na mwandaji ni Emmanuel Makuliga. Na leo tunaliangazia kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka jijini Mwanza, maeneo ya Sweya, wanafahamika kama Sweya Wasabato Kwaya. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, kabla ya kuendelea na wasifu wa kwaya ya Sweya Wasabato, nikukumbushe kidogo umuhimu wa vikundi vya waimbaji kanisani. Kwaya ni kiungo muhimu sana katika kanisa kinachofanya huduma ya uimbaji. Wapo wanakwaya wenye vipaji vya uimbaji, sauti za kuvutia na uwezo wa kutunga. Kanisa ni mwili wa Kristo wenye viungo vingi na kila kiungo kina kazi. Kiungo hiki ambacho ni kwaya kikitimiza vizuri wajibu wake, kanisa litahudumiwa vyema. Ukisoma Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 10 hadi wa 11 unafafanua vyema. Kwaya ni muhimu, ndiyo maana hata katika Agano la Kale walikuwepo watu maalumu waliowekwa kufanya huduma ya uimbaji. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 6 mstari wa 31 hadi 32 inafafanua vyema. Maneno ya nyimbo yana nguvu kubwa, yanaweza kubadili hali ya huzuni kuwa ya furaha. Daudi alipopiga muziki, roho mbaya ilimwachia Sauli. Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 23. Tunasoma pia kwamba siku moja Sauli aliingiwa na ghadhabu, chuki na kumwonea Daudi wivu baada ya kusikiliza maneno ya nyimbo. Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa 6 hadi wa 9 unaeleza. Nyimbo zinavuta nguvu na uwepo wa Mungu. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 25 hadi 26 pia unaeleza kwa kina. Kwa hiyo tunapozungumzia waimbaji, tungependa utambue umuhimu wao, na hivyo wanapohitaji msaada kwao ni vyema ukawasaidia ili kazi ya Mungu wazidi kuifanya kwa uaminifu.
Nimesogea mtini, msalabani Kalvari, Bwana unipokee naja, mimi kipofu, mimi mnyonge, tena uchi, ninahitaji neema yako.
1996 Sweya waadventista ilianzishwa ikiwa na jumla ya waimbaji 25, wakati huo ikiwa kundi la Butimba waadventista wasabato.
Ninaitwa Neema Shora, ni kiongozi wa kwaya hii ya Sweya Adventist. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1998 tulitengwa rasmi kuwa kanisa na sio kundi tena. Hivyo kwaya hii ikawa tena sio kwaya ya kundi bali ikawa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Sweya.
Karibu kwa kujitambulisha jina, sogea hapa. Okay, karibu sana.
Asante sana. Jina langu naitwa Frank Michael, ni mwalimu wa kwaya hii ya Sweya. Ndio.
Okay. Ukijaribu kuyatazama namna Wasabato wanavyoimba ni tofauti kidogo na namna ambavyo makanisa mengine yanaimba. Hii inaletwa na nini? Ukisikiliza wimbo ama ukiangalia audio ama video ya Wasabato unaona kama wanataka kufanana hivi sana. Hii inasababishwa na nini? Iko sababu ya kitaalamu labda pengine ambao leo watazamaji wajue?
Sababu ya kitaalamu labda ni kwamba ni kutokana na mafundisho ambayo tumekuwa tukijifunza toka tukiwa wachanga, toka tukiwa wadogo. Na sababu kubwa inayosababisha mpaka sisi Waadventista tuimbe tofauti na watu wengine, asilimia kubwa ni mafundisho ambayo tunayapata kutoka kwenye Biblia.
Kuna wachungaji wengi ambao wanatufundisha namna ya uimbaji. Yaani uimbaji tunavyotakiwa kuimba, tunatakiwa tuimbe katika design ambayo tunaimba Waadventista wa Sabato.
Lengo la kuanzishwa kwaya hii ya Sweya ni kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo kwa mataifa yote, na kwa kauli yao wenyewe wanasema kwa hilo walifanikiwa sehemu kubwa sana.
Tumefanya kazi mbalimbali kwa ajili ya Injili. Tumehudhuria mahubiri mbalimbali, tumetembelea wagonjwa mahospitalini, tumeshuhudia, kwaya imetoka kushuhudia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu, sio kwa tu ya kuimba kanisani, bali tunafanya kazi ya Injili hata nje ya kanisa na hata nje ya mkoa.
Nadhani hii kwaya ambayo mnaimba ninyi sasa inaweza kuwa ni kwaya bora kuliko makanisa mengine yoyote, kwa mfano ya Kisabato hapa nchini, au ninyi mnajigrade kwenye, mnajiweka katika kundi gani kwa sasa? Naomba nikuulize mamangu. Karibu sana.
In search kwenye kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu, hatufanyi kwa ushindani. Tunafanya kwa kumtukuza Mungu.
Okay, kwa hiyo mnajiweka kwenye ubora upi sasa? Kwa sababu hata kazi ya Mungu pia inataka ubora.
Tunafanya kazi ya Mungu kwa uzuri na ubora. Kwa hiyo hatuna grade ile ya juu, kwa sisi tunaweza sana, tunaweza katika yeye anayetutia nguvu.
Okay, wewe unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza.
Ndio.
Tunaweza kuisikia?
Haina shaka.
Karibu sana.
Natamani niwe kwake Yesu, ni uonje uzuri wa Mwokozi, nikae kwake, niimbe kwake, nilitangaze pendo kwa wengine. Miguuni pa Yesu salama, ni mahali pa kuweka mizigo yetu. Miguuni pake ni faraja, ni mahali palipo heri.
Kwa kweli sina mashaka ubora ndio huo nilikuwa nautafuta kusikia. Kumbe ubora upo. Hii ni The Profile. Bado tunaendelea, tuwasikiliza zaidi. Na nje ya shughuli hii ya uimbaji pengine mnayo, kwa sababu tunaona kwaya zingine zinajaribu kuanzisha miradi labda na nini, nyinyi mkoje katika hiyo sura? Kwa maana ya nje ya uimbaji pengine kuna shughuli nyingine yote kama taasisi, kama kwaya pengine mnafanya, labda mna maduka, mna viwanja, mnafanya biashara nyingine, mnavua samaki, labda kuna chanzo kingine cha mapato yenu, ili wanaowatazama sasa Star TV waweze kujua pia, pamoja na kumtumikia Mungu, lakini bado mna shughuli nyingine ya kuhakikisha mnaendelea nayo kama kwaya.
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba sisi kama kwaya tunayo shughuli nyingine zaidi, na shughuli hiyo kama unavyoona sisi tuko kando kando ya ziwa, tunajishughulisha na usindikaji wa dagaa. Kwa hiyo biashara yetu kubwa ni biashara ya dagaa. Tunawakaanga, tunawapaki kwa ajili ya kuwauza. Na vile vile saa nyingine tunauza wakiwa wakavu. Ndiyo.
Asante sana. Haya, sawa.
Mara ngapi umesikia wito wa Yesu rafiki? Je, umejitoa kwake mwenzangu? Njoo upate pumziko. Mara ngapi umesikia wito wa Yesu rafiki? Je, umejitoa kwake mwenzangu? Njoo upate pumziko. Chini ya mbawa zake Bwana Yesu amani inapatikana. Kimbieni jiponye nafsi zenu kwake Yesu.
Mwaka 2012 Sweya wasabato Kwaya walirekodi albamu yao ya kwanza iliyoitwa kwa jina la Mkono wa Bwana, na hadi sasa wana albamu mbili za video, na wanasema hawajaishia hapo, bado wanasonga mbele,
Na baada ya makambi mwaka huu tena 2021 mwezi wa 9 tunategemea kurekodi albamu ya 3. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
kwa sababu kuna watu wengine wakiwaona Hata namna mitindo mnavyonesa ni kama mtaki hivi lakini ndio inaenda hivyo. Ni kama mna mbwembwe hivi lakini kama hazionekani hivi Lakini ndio mnaenda hivyo. Hiyo ndio nataka kujua ni nini. Yaani hawezi kukuta mnarusha miguu humu ndani. Rusha miguu na kugaragara chini. Lakini mkipiga mnaona ni kama macho kama ni shingo zinayumba zote kwa pamoja, lakini hakuna fujo hivi. Hiyo ni nini? Ndio tunachotaka kukijua, sababu ni nini? Ukiimba tofauti na hapo mnakuja mtumikia Mungu au nini kitaalamu? Hili ni somo zuri sana watazamaji wanataka kulisikia.
Sababu kubwa kama nilivyosema mwanzo ni kumtukuza Mungu. Unapokuwa unamtukuza Mungu inabidi umtukuze Mungu kwa heshima. Sio kumtukuza Mungu kwa kurukaruka wala kufanya nini. Mungu anahitaji kutukuzwa kwa heshima, na kuna utaratibu wa namna ya kumtukuza Mungu. Namna ya kumtukuza Mungu ni kama hivyo tunavyomtukuza Mungu sisi. Unasimama kwa kichwa mbele ya Mungu, unamwimbia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakusikiliza kile ambacho unakifanya. Sio lazima ucheze au urukeruke, upige makelele ndio uonekane kwamba unamtukuza Mwenyezi Mungu.
Kwaya hii ina miaka 25 sasa. Wanasema wanayo mafanikio walioyapata katika albamu zao hizo. Zipo changamoto ambazo pia wamekumbana nazo, lakini hazikuwafanya kukata tamaa juu ya wito waliokuwa nao wa kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji.
Changamoto ni kwamba utakuta yani mazoezi saa nyingine uhudhuriaji wa mazoezi unakuwa ni shida kwa sababu ya majukumu mbalimbali walionao waimbaji, hivyo wengi wao wanashindwa kufika kwenye mazoezi ipasavyo.
Ni kweli wanawake ni wengi, vijana tupo wachache.
Unadhani ni kwa sababu gani?
Vijana tu wengi kwa kweli hawajajitoa kikamilifu kumtumikia Bwana.
Wewe umewezaje?
Mimi nimeweza, maana ukiwa na nia unaweza.
Wewe ni kijana, tunafahamu vijana wengi kuja kujichanganya kwenye kwaya. Ukiwa mtaani huko watu wanaweza kudhani kama ni mambo yaliyopitwa wakati hivi, vijana wanataka mambo yao hivi. Kwako ikoje?
Kwa kweli kwangu namshukuru Mungu kwa sababu sijapitwa na wakati, na napoendelea kumtumikia Mungu, Mungu ndiye anayeniwezesha naendelea kuwa na afya njema na maisha yangu Mungu atayaongeza yawe marefu.
Mwitikio huu ambao wanausema, mimi ambao nimeuona ni kwamba kanisa la Wasabato kwa mfano, wanaume si watu wa kujitoa sana kwenye kuja kuimba, au hawana ubarikio, hawana upako hivi wa kuja kuimba sana, au mimi ninaona kwa macho ya makengeza kidogo.
Ni kweli unachokisema. Katika kanisa letu wanaoitikia kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji ni jinsia ya kike, lakini kumekuwa na shida au changamoto kwa upande wa jinsia ya kiume. Ni kwamba wengi tu hawana mwitikio.
Asante. Changamoto ambayo tunaiona katika kwaya yetu hii katika siku zijazo ni kwamba hatujawa na mradi mkubwa mzuri wa kuweza kutuimarisha katika mfuko wa kwaya. Lakini kama kuna marafiki wanaotufahamu kama watu wa Sweya, basi natoa wito kwao kwamba waweze kutuunga mkono, maana bado tuna matazamio makubwa kufanya kazi nzuri na kuandaa album zingine ambazo zitaweza kufikia watu mbalimbali na kuwafikishia ujumbe tunaoutangaza sisi.
Miguuni pa Yesu ni mahali salama, ndipo tunaketi wanawe, twapata faraja na amani moyoni, tunaimba kwake tu salama.
Sweya Waadventista Kwaya wanasema wanaendelea kujivunia mafanikio mengi wanayopata kupitia huduma ya kumtumikia Mungu na wameweka malengo mengi kwa ajili ya kufanikisha utumishi wao.
Mimi kwa majina naitwa Jumbe Tukiko Osano, ni mojawapo wa wazee wa kanisa la Sweya katika mwaka huu 2021. Na katika kwaya hii mimi ni mzee mlezi katika kwaya hii ya Sweya.
Hivi kulea maana yake nini? Unawalea kwa kuwafundisha kuimba, nidhamu, kuwalea maana yake nini?
Kuwalea ni kusimamia nidhamu na vile vile kusimamia shughuli zao wanazozifanya na hata mialiko Ninapokuja kanisani lazima niangalie ni ya namna gani na kuwasaidia jinsi gani ya kwenda kwenye mialiko hiyo.
Matarajio na matamanio pengine katika hii unayokuwasimamia na kuhakikisha unawalea ni yapi? Yamefikia malengo ama bado unapambana na ulezi huu?
Bado napambana na ulezi huo kwa sababu changamoto zipo nyingi katika sehemu yoyote ile ambapo kuna watu wanajikusanya. Wengine wanakuta ni wagonjwa, wengine hawawezi hata kumudu gharama za kwenda katika baadhi ya mialiko, na vile vile uchelewaji katika mazoezi ili watu waweze kujua nyimbo vizuri. Lazima niwasimamie na kuweza kuzungumza nao shida ipo wapi na kutatua.
Kitu gani cha kujivunia kwenu? Nawaambia nini ili waweze kuja hapa? Wewe wakati mwingine wanasali, wakati mwingine wanasikiliza, ama hata album zenu zinapatikana vipi, zinauzwaje? Nadhani wote utaratibu upo, unaweza ukaniambia pia na wewe ukanisaidia. Karibu sana.
Asante mtangazaji. Mi kwa jina naitwa Martha Kaitira, naimba sauti ya pili. Ninawaambia watangazaji kwamba karibuni kwenye kwaya yetu tuweze kumtukuza Mungu kwa kicho.
Asante sana. Album zenu zinauzwa, zinagawiwa bure au zinapatikanaje?
Albamu zetu zinauzwa kwa bei nafuu tu, kwa sababu tunatangaza Injili, hatuko kibiashara. Kwa hiyo unaipata kwa bei ya shilingi 5,000 tu.
Waangalie hapo Star TV, hao ndo wanaona nchi nzima, wanaona kwamba
Albamu zetu, yani DVD zetu tunaziuza, lakini kwa bei nafuu, kwa sababu hatuko kibiashara, bali kwa ajili ya kuitangaza Injili. Kwa hiyo tunauza DVD moja kwa shilingi 5,000 tu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwaya itaendelea kusonga, kwa sababu kwaya wanaweza kuimba hata watu watano. Cha msingi sauti zitimie. Hata kama zisipotimia, Mwenyezi Mungu atatenda maajabu yake. Kwa hiyo sisi tunaamini katika Mungu kwamba kwaya hata kama ikiwa na watu wachache, cha msingi ni wajue namna ya kuimba na kuwafundisha tu namna ya uimbaji, basi wataimba.
Ondoka uangaze, maana nuru yako hakika imekuja. Inuka uitike wito wake Mwokozi, mimi hapa nitume. Mavuno hakika ni mengi, wavunaji bado wachache. Sote tuitikie wito, twende shambani tukavune. Ondoka uangaze, maana nuru yako hakika imekuja. Inuka uitike wito wake Mwokozi, mimi hapa nitume. Mavuno hakika ni mengi, wavunaji bado wachache. Sote tuitikie wito, twende shambani tukavune. Pigeni makelele.
kupitia profaili hii ya Sweya wa Sabato Kwaya tunajifunza kwamba tumtegemee Mungu katika kila jambo na tumtumikie kwa uaminifu. Yeye yu pamoja nasi wakati wote. Kanisa la Waadventista wa Sabato Sweya Nyegezi Mwanza pia wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Sweya Waadventista wa Sabato.
Kusema neno, waambie watu wangu dhambi zao ili watubu, na nyumba ya Yakobo ili warejee kwa Bwana.
Nani tutakuwa naye wiki ijayo? Basi endelea kufuatilia kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya YouTube kwa jina la Amka na TumsifuMungu Star TV, Instagram Amka na Tumsifu Mungu Star TV, Facebook Tumsifu Mungu, Twitter @TumsifuMungu. Pia usisahau kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ili uendelee kupata mafundisho ya neno la Mungu liletalo faraja. Na hii ni The Profile, msimulizi ni mimi Alois Nyanda na mwandaji ni Emmanuel Makuliga.
Twende shambani tukavune, giza linakuja haraka.
Twende tupeleke Injili. Watu wangapi leo wamekata tamaa, hawajui ya kesho. Hofu mioyoni mwao kila kunapokucha, hawana tumaini. Acha kulala we mwenzangu, twende shambani tukavune, giza linakuja haraka, twende tupeleke Injili. Pigeni makelele, msiache kusema neno, waambie watu wangu dhambi zao ili watubu, na nyumba ya Yakobo ili warejee kwa Bwana. Zije zile nyakati.